Naam, asante sana Oscar Urasa. Sasa tuelekee huko mkoani Mbeya ambako kocha wa timu ya Prisons ya Mbeya Salum Mayanga amewahakikishia wanambeya kuwa mzunguko wa pili wa ligi ya Vodacom wataendelea kufanya vizuri ili wajiweke kwenye nafasi ya juu na pia kuwa mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Hosea Cheo ana taarifa zaidi.
Katika kuhitimisha mzunguko wa kwanza wa ligi kuu Tanzania bara ambayo imehitimishwa Januari 20 mwaka huu, kuelekea mzunguko wa pili Januari 30, Tanzania Prisons imesema haitarudi nyuma.
Nimemaliza vizuri raundi ya kwanza kwa kupata ushindi na nafikiria sasa kuanza kujiandaa kwa raundi ya pili itakayoanza baadaye.
Prison kwa sasa hivi kipindi cha yani msimu huu Prison wako vizuri. Sawa. Tunaweza tukakwambia kwamba huwezi ukafananisha na Mbeya City. Sawa. Prison wako vizuri kweli kweli.
Raundi ya pili Mbeya wategemee Prison ambao ni nzuri zaidi kuliko iliyopo sasa. Mpira utachezwa vizuri zaidi kuliko ilipo sasa.
Kwenye tatu bora lazima wajipange kina Mtibwa, kina Simba, Yanga, Azam. Mwaka huu hatari. Huyu Azam anayekuja, hey, atusamee kabisa.
Wakati matarajio ya wapenzi na mashabiki wa timu ya Tanzania Prisons ni kuendelea kufanya vema, uongozi wa Mbeya City wazungumzia kufanya vibaya kwa timu yao.
Ya, ndio mpira. Swala la kufungwa, kufunga au kutoa draw ni kitu cha kawaida kwenye soka. Lakini niwakumbushe tu wadau wa mchezo kwamba taswira ya Premier League imebadilishwa na Mbeya City. Kabla ya Mbeya City hapakuwa na hamasa kubwa kama ilivyo sasa hivi. Timu zote ambazo zimepanda baada ya Mbeya City wamekuja kwa mtazamo wa Mbeya City, hivyo ligi imeongeza ushindani. Kwa ni kweli tunapoteza mechi, lakini sisi hatuoni kama ni tatizo sana, kwa sababu tulichokuwa tunakitaka, tulitaka hamasa ispread nchi nzima. Sasa hivi ukienda Mtwara, ukienda Mwanza, ukienda Shinyanga, ukienda wapi, hamasa ni kubwa, sio ilivyokuwa zamani kwamba watu wanasubiri mechi ya Yanga na Simba tu.
Swala la kufungwa, timu zetu nyingi zinafungwa, hata Taifa Stars wanafungwa kwa sababu hatujawekeza sana katika mpira na hatujawekeza katika matumizi ya sayansi. Kwa hiyo sisi hiyo tunaichukua kama changamoto, lakini tunaigeuza kama fursa.
Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Hosea Cheo wa TBC.